Hamna haja ya kusukuma watu.
Hamna haja ya kusukuma watu.
Hamna haja ya kusukuma.
Songa mama nyuma.
Haddaad raacdo qof dhib sameeyey, adigana gudaha lagu dibna ma soo noqonaysid.
Ili wahalifu wakomewe ndani. Kwa hivyo wananchi wazuri tutakaa nao,
Dabcan shacabka wanaagsan waan isla noolaanaynaa, waan isla noolaan karnaa.
Lakini wale ambao wanavunja sheria sisi tutawakubali hapa,
Dadka sharciga jebinaya dadkaas kama yeelin, kama ogolaanayno.
Maana wahalifu wa serikali hizi
Tuugada dowladda sii wada qaadso tuugada dowladda. Waa meel yar Islii.
Sote tunaamua tukubaliane na wale ambao mko na habari, unaona jamaa wanakuja wanatupatupa vilipuzi hapa, watu wanaumia, na wale ambao wanafanya hii Nao sisi wenyewe.
Songeni nyuma kidogo.
Waxaa ogaatiin dadka shacabka degan dadka
Sisi tunaomba tupewe habari.
Waxaan codsanaynaa dowladda haddaan dadka iyaga in la soo sheego.
Tunataka information tu tuambie, na sio lazima useme jina lako, ukipiga simu
Wakati wa siasa ukifika
Magacaaga sheegto, ama soo dirsato telefoon noo dirto, qofka asaga tilaabo laga qaadaya. Waa magacaa loo raadin tilaabo dhib doonto.
Na hii barabara ya Muratina,
Wadada la yidhaahdo Muratina Road, Muratina Street,
Muratina Street, wazee vijana wamejaa huko,
Hebu turudi nyuma. Songe nyuma.
Na iko viongozi wao
Turudi nyuma.
Waxaa jira dad madaxda ayaga
Hebu songa nyuma.
Five Street, wadada lixaad, wadada toddobaad ilaa wadada 11aad.
ya sita, ya saba, mpaka 11 Tutapambana hao kabisa.
Si fiican baan ula dagaalamaya wadada iyaga.
Nao wengine wanakaa katika ile nyumba ziko karibu na ukuta wa jeshi.
Qaar waxaa jira ayaga degan airport, guryaha ku hor degan.
Ile ukuta ya jeshi sio kuna vijana wanakaa hapo.
Derbiga raacsan airportka rag degan jira oo tuugo ayaga.
Hawa super power.
Oo la yidhahdo Superpower.
Tutakuja huko.
Waan u imaanayna halkaa joogaan ugu imaanayna.
First Avenue, Yala House.
Wadada koowaad Yala House guriga la yidhaahdo. Dhegeysta, dhegeysta, waan imaanaynaa Yala House. New York wadada la yidhaahdo ku taalo Jubaland 2000. Guriga la yidhaahdo Abendon House. Halkaas waan imaanaynaa, raggaan uga daba tegaynaa. Royal House, Royal House.
Karibu na Mary Happy.
Oo ku dhow Mary Happy wadada la yidhaahdo.
Ndugu zanguni, hiyo sehemu yote tumeifanyia mapping.
Walaalayaal, Wadadaas oo dhan waxaa waxaan sameynay mapping ama khariidad.
Tunataka kufanya security operation ile ambayo ni mzuri huko.
Waxaan rabnaa tilaabo waafaqsan nabadgelyo inaan ka qaadno.
Na wakati tunasema kwamba watu wazuri
Marka aan leeyahay dadka wanaagsan isla markaa ha soo galaan,
ni kuzuia wale ambao ni wazuri pia wasishikwe.
waxaan ugu diiday dadka wanaagsan aan la qabanin oo bulshada ay raacdo.
Tunafanya kazi, huwezi jua mtu mhalifu na mtu mzuri ni nani.
Markii booliiska ay soo baxaan, ninka xun ninka fiican Kala gelin karo waqti haddii
Tunafika watu wote wakienda kwa seli, tuweze kuambia huyu ni mzuri, huyu ni mbaya, huyu ni mzuri, inachukua muda.
haddii dadka loo aqoonsado in la geeyo, in la kala wado muddo qaadanaysa sharciga diida.
So tusaidie ili tuweze kushika wahalifu peke yake.
Waxaynu ka codsanaynaa in la bixiyo inaan qabano dadka xun keligeed.
Hatutaki kuhangaisha wananchi ambao wanafuata sheria na wananchi ambao wanatii sheria.
Inta wanaagsan oo sharciga raacay ma rabno inaan dhibno ama dhib loo geysto.
Hapo tumeelewana?
Ma fahmaynaa?
Kuna watu wengine wameweka pool kila mahali.
Qaar waxaa jira buus baas carruurta ku ciyaaraan jiraan.
Pool tables, pool tables.
Buul table baas carruurta lagu ciyaaraa.
Ile tunatoa pale First Avenue. Hizi pool tables mimi naambia machief site ukiona kuanzia kesho zilikuwa zimeondolewa zote.
Wuxuu amar bixiyey jiifafka inay baalasha ay xiraan dhan amar bixiyey.
Maana
Dadka buulka ciyaarayaan
ile mpango wanafanya pale fanya mpango mzuri.
dadka gaarayaan barnaamij sameeyaan.
Na wakati unashinda kwa pool kuanzia asubuhi mpaka jioni unafanya kazi za ngapi?
Markii dadka buul ay joogaan salaad ku badan casirkii
Kwa hivyo kucheza na pool, kucheza kwa pool sio kazi, sio mzuri.
maaragtay buulka lagu ciyaaraya ama laga shaqeynaya ma aha waqti wanaagsan.
Ni wajibu. Wacha pool ikuwe ndani ya boma ambayo unafanya kazi.
Buulka marka banaanka yaallo baalasha soo goos yaallo ama laga bixiyey in la wada xiro.
Kuna sehemu zingine watu wanavuta hivi inaitwa shisha.
Waxaa jira meel kale shiisha lagu cabo, shiisha.
Na hii shisha hii wamechanganya na bangi.
Shiishada waxaa lagu daray xashiishad, shiishada xashiishada ku dhex jirtaa.
Hiyo pia tumepiga marufuku.
Iyadana waxaa amar ugu bixiyey in la joojiyo laga
Iko pale
Baabuurta wadada ku taalaa, Pangani Shopping Center ku taalaa,
Pangani Shopping Center. Hiyo kitu hatutaki.
taas ma ogolo maanta ka bilaabato.
Na hii mambo yote tunasema vijana, ndugu zangu, ni kwamba tunataka vijana wafanye kazi ambayo inaweza kuwasaidia.
Waxaan dhalinyarada inay qabtaan shaqo wanaagsan oo wax qaban karto.
Maana ukipoteza ujana wako kufanya mambo ambayo hayana maana, siku za usoni utakaa namna gani?
Haddii aad yaraatay ay soo welido waqtiga soo socda ma noqon, maxaad qabsan kartaa?
Kwa hivyo ile tabu ambayo iko hapa ni ngumu,
Waa arrin adag.
ni kama ugonjwa ile ya ukimwi,
Waxay la mid tahay cudurka AIDS-ka.
na dawa yake lazima ikuwe chungu, si ndio?
Daawadeeduna ay noqoto arrin adag.
Si ndio?
Soo saas maaha.
Wewe kama uko na ukimwi, ukikunywa soda utapona?
Adoo AIDS qabtaa soo lacag bogsanaysaa? Waa maya, ma bogsanaysa.
Huwezi pona. So tunataka kuleta hapa dawa na Eastleigh ikae mzuri.
Waxaa la rabaa daawo keenno oo lagula dagaalamo halista.
Hii barabara ambayo mnalia barabara zinafungana fungana hivi kwa sababu kuna kazi ambayo inafanyika.
Waxaad u qaylaysid wadooyinka in maaragtay shaqa ayaa ka socota.
Tungependa kuomba watu wetu wakuwe wavumilivu,
Waxaan ka badan Islii inay sabraan intii shaqadaas ay ka dhammaanayso.
alafu baadaye wakati matunda yanakuwa imeiva, kila mtu atakuwa na furaha.
Markay shaqada dhamaatona qof walbaa saa farxi doona, ilmuhu buu farxi doonaa.
Ile kitu tutajaribu sisi ni kuhakikisha kwamba tutaweka askari wa kutosha ili wasaidie mambo ya magari kutembea hapa,
Waxaan isku daynaa innaga inaan dhigno askar ku filan si ay gaariga jaam u kala furaan si wadada socdaan.
kusikuwe na jam kubwa sana.
Soo u dhicin maaragtay msongamano ama jaam dheer.
Hapo tumeelewana?
Isla fahanay intaan ma fahanteen.
Ile jambo lingine ambalo niko nalo ningependa kuwaeleza,
Midda kale oon rabo inaan idin sheego,
na ningependa wazee wasomi wa Kiislamu ambao wako hapa pia waelewe.
culamaa udiinka inta akhristo islaamkeena
Ndugu zanguni, tuko na madrasa mengi sana katika Eastleigh.
Kidogo. Sawa sawa, utachukua picha nani, turudi nyuma nani.
Islii waxaan ku leenahay madrasooyin fara badan ayaa jira.
Kila street iko na madrasa.
Meel walba waddo walba waxaan ku leenahay madrasa.
Watoto wetu hawaendi shuleni.
Ilmuhu ma aadan iskuul.
Nani atakuja kuwa mjumbe baadaye?
Hadhowtee dowladda xildhibaan noqonaya, yaa dhakhtar idin daaweynaya?
Nani atakuwa daktari? Saa hizi karibu tunaajiri askari.
Hadda asaga la qoraa
Ile maqualify imeweka ni form 4 C.
dadka la qaadanaya bes waxaa rabay form 4 iyo wixii ka sarreeya.
Hakuna mahali imewekwa madrasa.
Meel ku qoran tahay ma jiro madrasa ama dugsi.
Elimu sio elimu ya Biblia ya Korani, sawa iko,
Waa la ogolyahay, waa jira taasiga,
lakini pia wacha tuangalie watoto wetu wanakaa namna gani.
laakiin nolosha ilmahayna.
Nimetembelea madrasa ingine, unapata mtoto wa miaka 3 wako pale na mzee wa miaka 35 wako pale.
Waxaan arkay madrasa canug 30 jir iyo canug 3 jir ay isla fadhiyaan.
Hii kitu nyinyi mnaona ni ungwana?
Arrintaa iyada maxaba
Lazima tujipange, tuangalie maisha yetu ya baadaye itakuwa namna gani.
waa inaan u fiirsano oon ka hadalno nolosheeda dambe soo socoto.
Watoto waende shuleni, kama ni asubuhi waende shule, alafu jioni waende kwa madrasa.
Ilmo salaad dugsiga aadaan, madrasada salaad aadaan casirka madrasa.
Lakini tuweke akili yote huko. Mimi najua wengine watakasirika nikisema hivi, lakini mimi nawaeleza, hata wale mnaona wanapiga picha hapa wanaenda shule.
Waxaa laga yaabaa qaarka imtixaanaad doontiin, laakiin arrintaas idaa fiican salaad inay
Maana Qur'an inasema elimu ya dunia iko mkono moja, ingine ya Mungu iko pande gani? Iko mkono mwingine. Kweli ama uongo?
Quraanka wuxuu leeyahay laba gacan hala soo laakiin dunida iyo cilmiga aakhira oo quraanka ma jirtaa?
Huo ni ukweli. Kwa hivyo watu 4,000, watoto 4,000 Ngapi wanakaa hapo kwa madrasa?
Waxaa waa joogtaa madrasada iskuulaad.
Serikali nyinyi mnalipa ushuru, inalipa elimu ya bure, nyinyi mnafaidika namna gani na hiyo elimu ya bure?
Dowladda cashuurta bixinaysa iyo cilmigii bilaasha dowladda bixinaysa, maxaad ka faa'iidaysaa markaas?
Kwa hivyo lazima pia tuangalie.
Arrintaydana waa in dib loo fiiriyo.
Nikimalizia, uchaguzi unakuja,
Marka haddaan waan dhamaynaa, waxaa soo socotaa doorasho.
lakini jambo la muhimu ni kwamba registration ya voters, kuandikisha voters pia karibu inaanza labda ile wiki ambayo inakuja.
Midda wanaagsan marka waxaa bilaabanaysaa in la diiwaangeliyo kuuraha lagu diiwaangeliyo.
Wale ambao ni Wakenya na wamechukua vitambulisho, tafadhali fanya haraka mkuje pale kwa ofisi mtoe vitambulisho
Wixii Kenyaani oo kibaano lahayn ha soo doontaan oo kibaano si loogu gooyo,
ili muweze kuwa registered kama voters.
si aad u heshiin kuura idinkaa marka kuura u ridin.
Tumeelewana hapo?
Ma isfahanay?
Usiogope kuja kwa ofisi, kuja
Ha cabsadan, imo xafiiska.
pale. Ile jambo nimeona unapata vijana ni Wakenya wa Kisomali, lakini amekaa miaka 30 hajachukua kitambulisho.
Waxaan dad Soomaali oo Kenyaan oo 30 jir oo weli kibaanaan qaadan.
Utaanza kusumbuliwa, ulikuwa wapi? Tafuta evidence, tafuta nini.
Marka haddii lagu weydiinaya intee ku maqnayd, waxyaalahaas dhacayna.
Lakini ukikuja kama uko na miaka 18 mpaka 21, kuna mambo ya kusumbuliwa ni mara moja.
Mar haddaad 18 jir tahay ilaa 21, intaa reer karta midda xaqada inaad sharcigaad qaadato.
Ile jambo nimeambiwa lingine ni kwamba kuna pickpockets wengi hapa wanajulikana na askari.
Waxaa jiraan layidhi marka jeebtiibyaal oo askartan ay garanayaan.
Hiyo maana tutaangalia, tutachunguza tujue nini kinaendelea.
Arrintayda baaritaan ku sameynaa intee maxaa dhacay.
Maana pickpockets wako wengi, hata hapa ukafika nimeona watu na simu kule imesimama.
Waa jeebtiibyada ku bateen marka intuu raan bateen askarta garanaysa waa jeebtiibe.
Na magari ambayo inakuja Eastleigh, nyinyi mnasema magari ya polisi kutoka Lang'ata, kutoka wapi inakuja Eastleigh?
Waxaad sheegtay inay gawaari Lang'ata ka imaanaysa ama Kuuruma ama whatever inay isla imaanayaan.
Ni kwa sababu ya tabia zenu ya kupeana pesa, mnapenda kupeana pesa sana.
Idinkaa isu keentay ilmaha lacag bixisiin oo askarta lacag siisiin.
Hata mtu hana makosa akiona askari tayari ameanza kutafuta pesa kwa mfuko.
Hadda qof marka qof diran karan lacag usii diyaarin oo iska siiyo soo la qaban hataa.
Ndugu zanguni, lazima mkae mkijua kwamba Kenya hii pia ni yenu,
Walaalayaal, inaad ogaatiin inay waddankan inuu kiin u yahay oo cabsi la'aan iyo farxad ku joogtaan.
na mkae na uhuru. Wakati unashikwa utaambia na askari unashikwa na makosa gani? Ndio katiba inasema.
Marka askari ku qabto inaad weydiisaa sababta ku qabanaysa ama dembiga maxay tahay.
Kwa hivyo mkiendelea na hii uoga ya kutoa pesa, hata yule askari anaenda transfer, lakini napata weekend wanakuja huko.
Haddii aad sii wadiin arrinta lacag bixinta, hataa waxaa ku dhacay in transfer jiro ama liif jiro inay soo dirayaan.
So tuache kabisa.
Arrinta iyada inaan joojinaa.
Na kama kuna complaint, askari amekuja, maana kuna askari ambaye atakushika bila kitambulisho.
Ma jiro askari ku qaban karo asoo u tusin inuu boliis yahay kaa ka tirsan ama boliis ah xageen.
Lalamika kwa mkubwa yako, enda kwa OCPD, enda kwa hiyo mkubwa ya inspector hapo, sema kwamba mimi nimenyang'anywa kitambulisho.
Haddii arrinta ay dhacdo, OCPD-ga OCS-ka diinta ama inspector ama isaga u tagtay.
Lakini wewe mwenyewe kama wewe ni mtu ya makosa, unajiita super power, hapo kinyang'anywa utaenda wapi?
Haddii dambiila tahay, waxaan haddii lagu xagee aadaysa mar haddaad dambiila tahay?
Kwa hivyo ningependa nimuite mheshimiwa ukuja hapa wasalimu, alafu nitakuja niseme jambo moja ama mbili, alafu tumalize.
Xildhibaanka salaamo.
Karibu mheshimiwa.
Sacab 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 meesha meesha.
Asante Bwana DC, viongozi wengine wa serikali, viongozi wa jamii, na wasalimu wote, assalamu alaikum. Hamjambo wana Kamukunji, hamjambo watu wa Eastleigh, mpo? Sasa mimi nataka kumpongeza District Commissioner wetu mpya. Hamjamuona District Commissioner mwingine anakuja akiwauliza, akiwashauri juu ya mambo mnayotaka. Mmeshamwona mwingine? Kwa hivyo mpeni makofi. Pia hapa naona kwamba serikali yetu ipo. Yule translator hayupo kwa sababu nitazungumza lugha mbili, amekimbia. Kwa hivyo nataka kuwapongeza. Mnavyoona hapa ni viongozi wa eneo letu hili la Kamukunji, District Commissioner, mkuu wa wilaya, viongozi wa polisi, polisi pamoja na AP, viongozi wengine wa maeneo mbalimbali, tarafa mbalimbali za Kamukunji, wote wako hapa, na hasa hawa wa Eastleigh North na Airbase wapo. Pia nataka kumtambua kansela wa Airbase Abdi Fatah ambaye yuko nasi hapa. Ningeomba msamaha kwa sababu nimechelewa, tumepatwa na kifo leo. Ndugu yetu Joni Ibrahim Ahmed Joni Nasikitika baba yake alifariki jana usiku, jana tumemzika hapa Kariakoo. Nataka mmwombee huyo mzee ambaye amefariki na tumtakie ndugu yetu Joni na jamii yake wakati huu wa shida ambapo wamemzika ndugu ya baba yao, na Mwenyezi Mungu hii microphone. Kwa hivyo nasikia mmesikia ujumbe wa huyo bwana mkubwa ambaye ni mkuu wa wilaya, mmesikia ujumbe wake. Mnataka usalama hapa Eastleigh, mnataka amani. Kwa hivyo mmeitikia mwito wake kwamba tushirikiane na idara yake ya wilaya, mkuu wa wilaya na polisi. Mtashirikiana nao, tutapambana na wahalifu, sivyo? Mko tayari wakamatwe na wapelekwe mahakamani? Mko tayari kuonyesha polisi wako wapi? Mko tayari kutoa habari? Kama mnataka usalama na amani, haya aliyosema mkuu wa wilaya ndio mimi namuunga mkono. Tumemwomba achukue hatua, na hiyo hatua ichukuliwe haraka ili tuwe na amani, tutembee hapa mitaani bila kupigwa na wahalifu, bila kuharibiwa na kuchafuliwa. Mnajua kuna biashara kubwa hapa. Kama kutakuwa hakuna usalama, kutakuwa na biashara hapa? Kama kutakuwa na usalama, tunaweza kuishi hapa? Kwa hivyo mko tayari kushirikiana na serikali ili kupambana na hawa wahalifu, hata kama ni watoto wenu? Mko tayari? Hebu mnionyeshe kwa mkono. Ndio. Na najua kwamba kuna barabara zinajengwa. Unajua siku moja huwezi kujenga mji. Barabara hizi zinapojengwa zinachukua muda, kuna shida, biashara inaharibika, kupita njia ni shida, kukitoka mvua sasa hivi kuna matope na maji. Hizo shida hizo zote zipo kwa sababu ujenzi huu lazima umalizike, na naomba muwe na utulivu katika kipindi hiki ambapo kuna ujenzi huu wa barabara. Najua kwamba barabara hii itamalizika haraka. Najua hii ya Second Avenue mjenzi ametuambia atatamaliza by December. Kwa hivyo by December barabara hii itakuwa imemalizika na itafanya kazi. Barabara ya General Waruinge pia itamalizika mwezi wa 12. Hizo barabara mbili zikimalizika, ndiyo barabara ya First Avenue itaanza kujengwa, kwa sababu kandarasi ya ujenzi imeshamalizika. Kwa hivyo naomba mshirikiane na wajenzi kuhakikisha barabara hizo zinamalizika. Pia mambo za taa, mnajua taa sasa zimeshapita, Eastleigh yote sasa hivi inawaka, lakini wakati mwingine kuna wahalifu hao hao wanaotuharibia usalama ndio wanaoharibu. Mkiangalia, mkiwaona, wafukuzeni hawa wanaoharibu maendeleo, kwa sababu sisi hatuwezi kuwepo kila mahali. DC na askari hawezi kuwepo mahali popote wakati wote. Kwa hivyo tunahitaji jamii ya Eastleigh North iwe macho na masikio, watuambie mambo yanapoharibika ili tujue turekebishe, ama sivyo? Yeah. Marka waad maqasheen walaalayaal, Af Soomaali mtanisamehe nizungumze Kisomali na wale wasiosikia sana Kiswahili.
Sawa sawa sawa.